S to the K, and some kissing.
OK Entertainment, Konde Gang, one family. So okay.
Mwimbaji Harmonize amezua gumzo mtandaoni siku ya leo baada ya kumtambulisha msanii wake wa pili kwenye record label yake ya Konde Gang, baada ya kumtambulisha yule wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Ibra, ambaye anafahamika sasa hivi na ameshatoa kazi kadhaa ambazo zinafanya vizuri kwenye radio station pamoja na hata kwenye mitandao mbalimbali. Sasa msanii ambaye amemtambulisha leo ni Young Skales ambaye amekuwa akifahamika kutokana na kazi zake kadhaa ambazo ameshazifanya, na utakumbuka pia ana kazi zaidi ya moja ambayo aliifanya na Harmonize, na hata moja hapo ambayo imefanya vizuri sana Bongo na nje ya Bongo. Lakini pia ambacho kimewashangaza watu wengi, huyu jamani anatokea kule Nigeria na anafahamika. Walitegemea huenda msanii wa pili ambaye au wanaofuata watakaotambulishwa kwenye Konde Gang watakuwa ni wale upcoming artist ambao mara kadhaa Harmonize amekuwa akieleza kwamba amekuwa na lengo la kuwasaidia na wengine baada ya yeye kusaidiwa. Sasa baada ya kumtambulisha msanii huyu, ambapo aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba ndoto ya muziki wa Afrika mpaka duniani, tunayo furaha kukaribisha msanii bora kutokea Nigeria, kaka yangu Young Skales, karibu kwenye familia ya Konde Gang, ni timu ya ndoto. Na posti hiyo ambayo baadaye ilipata comment nyingi, wengine wakimpongeza, lakini pia wengine wakiwa na mitazamo tofauti kutokana na hicho kitu ambacho amekifanya Harmonize. Sasa wengi wakawa na maswali na gumzo ndipo lilipoanzia kwamba amewezaje kwenda kumchukua msanii wa nje na je ataweza kummanage ama itakuwaje? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini wapo pia baadhi ya watu walimpongeza, akiwemo wasanii wakazi, alimwambia wow, hongera sana young bro, this is a big statement. Lakini pia Young Lunya akamwambia hii habari ni kubwa, hongera sana. Na msanii Salmin Swags akamwambia akaeka chupa za champagne, zile emoji ya chupa za champagne, yani kama kitendo kizuri. Lakini pia mwenyewe Young Skales akaja akamjibu pale akasema Konde Gang one family, umeona, na pamoja na watu wengine. Lakini pia wapo ambao walikuwa na maswali kadhaa. I hope tutakapompata Harmonize atatujibia haya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza au wakiuliza pale kwenye comment pale chini, lakini pia wengine ambao walipata sehemu kupitia kwenye kurasa zao za Instagram kuweza kuandika. Lakini baada ya kumtambulisha pia kunaonekana kuna ujio wa kazi nzuri kutoka kwa msanii huyu ambayo ameiweka tayari kupitia YouTube yake na imetambulishwa pale pale kwenye ukurasa wa Harmonize, lakini pia hata kwenye ukurasa wake kwamba ameachia kazi mpya ambayo wanaweza watu wakaenda kuifurahia kupitia YouTube yake.